Ni asubuhi njema tena, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake na uongozi wake. Tunapoanza somo letu la asubuhi ya leo, tufunge macho tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tunapoenda kujifunza kutoka kwako, kuwa pamoja nasi, utulinde na kutuongoza tuweze kuyaelewa yote. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kichwa cha somo cha leo kina kichwa kinachosema tutatambuana. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12, linasema, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Somo linasema tutawatambua marafiki zetu kama wanafunzi walivyomtambua Yesu. Wanaweza kuwa wameharibiwa sura zao na wenye maradhi katika maisha haya ya kufa, watafufuka katika afya yenye ulinganifu na utimilifu, na katika miili yao yenye utukufu utambulisho wao utatunzwa kikamilifu. Katika mng'ao wa uso unaoakisi nuru inayong'aa kutoka kwenye uso wa Yesu, tutawatambua dhahiri wale tunawapenda. Waliokombolewa watakutana na watatambua wale waliowawezesha kumtazama Mwokozi aliyeinuliwa. Mazungumzo yenye baraka walioyafanya na watu hawa, sauti itasikika ikisema, nilikuwa mwenye dhambi, bila Mungu na bila tumaini duniani, na ulinijia na kuvuta usikivu wangu kuelekea kwa Mwokozi wa thamani kama tumaini langu pekee. Na wengine watasema, nilikuwa mpagani kwenye nchi za kipagani. Uliwaacha marafiki zako na nyumba nzuri, ukaja kunifundisha namna ya kumpata Yesu na kumwamini kama Mungu pekee wa kweli. Nilivunjilia mbali sanamu zangu na kumwabudu Mungu, na sasa ninamuona uso kwa uso. Nimeokolewa kuwa naye milele yule anayenipenda. Wengine watatoa shukrani kwa wale waliowalisha waliokuwa na njaa na kuwavika waliokuwa uchi. Watasema, wakati kukata tamaa kuliponizinga pande zote, katika kutokuamini, Bwana alikutuma kwangu kunifariji na kunitia moyo. Uliniletea chakula kama hitaji langu la msingi kimwili, na ulinifundisha neno la Mungu likizindua mahitaji yangu kiroho. Ulinichukulia kama ndugu, ulinihurumia nilipokuwa na huzuni na kurejesha upya moyo wangu uliokuwa umejeruhiwa na kupondeka, ili niuguse mkono wa Kristo ulionifikia ili kuniokoa. Nilipokuwa mjinga, ulinifundisha kwa uvumilivu kuwa nina Baba mbinguni aliyekuwa ananitunza. Ulinisomea ahadi za thamani za neno la Mungu. Uliniongoza katika imani kuwa ataniokoa. Moyo wangu ulilainishwa, ulitiishwa, ulivunjwa vunjwa nilipotafakari juu ya kafara ambayo Yesu aliitoa kwa ajili yangu. Niko hapa nimeokolewa milele, kuishi mbele zake na kumtukuza yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu. Itakuwa shangwe namna gani wakati waliokombolewa watakapokutana na kuwasalimu wale waliokuwa na mzigo kwa niaba yao, na wale waliokuwa wanaishi bila kujipendeza wao wenyewe, isipokuwa kuwa baraka kwa watu maskini waliokuwa na mahitaji kidogo sana. Ni kwa namna gani mioyo yao itasisimka kwa Mungu awabariki sana katika somo hili. Nawatakia siku njema, tuendelee kubarikiwa na wimbo kutoka katika kwaya TUCASA KCMC ukisema nitamuona. Barikiwe.
Nchi ya shangwe na utukufu, hakuna giza pale. Tutatawala naye Mwokozi aliyenifilia.
Kweli pale nitamuona na milele nitamsifu. Pale Kalvari alinifia, Nitamwona